Meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz ambao wengi wanamjua kama Sallam SK ama Mendez The Don ameibuka na kuelezea sakata ambalo limetokea jana katika usiku wa Furaha City Festival ambayo imefanyika pale Kenya, ambayo ilibua vitu vingi sana. Kama ambavyo tumeshuhudia mwanamuziki Willy Paul alipokuwa akigombana na security ama walinzi kung'ang'ania kupanda katika stage ya Furaha Festival badala ya Diamond Platnumz at the time ambayo Diamond Platnumz anajiandaa kupanda kwenye stage. So hii issue imeibua gumzo kubwa sana wakidai ya kwamba wasanii wa Tanzania wanapendelewa zaidi nchini Kenya, lakini wasanii wa Kenya hawana thamani yoyote Tanzania. Mwanamuziki Willy Paul amekuwa akifunguka ya kwamba anamheshimu sana Diamond Platnumz, ni mtu ambaye amemtangulia kwenye game, lakini thamani ambayo wanapewa wasanii wa Tanzania pale nchini Kenya ni kubwa sana kiasi ambacho Willy Paul analalamika ya kwamba Wakenya wanashindwa kuthamini wasanii wao wenyewe wa Kenya. So meneja wa Diamond ambaye anajulikana kama Sallam SK ama wengi wakimuita Mendez amefunguka kufuatia sakata hili la Willy Paul na Diamond Platnumz akisema ya kwamba nadhani ifike mahali wasanii mwekeze bidii kwenye kazi, kufeki story sababu ya fame ya kulazimisha bifu ili utrendi haisaidii. Msanii aitwaye Willy aseme ukweli, alikuwa akibishana na mtoto wa kike yaani Zuchu, aliblock njia Zuchu asipande kwenye stage akisema alikuwepo tokea mwanzo, hivyo anataka apande yeye, ilhali wakati zamu yake aliitwa apande kwenye stage aligoma na kusema ya kwamba hawezi kupanda, yeye ni headliner, anataka funge show ya mwisho. Baada ya kuona wenzake wanapata shangwe, akawa na force kupanda kwenye stage muda wa Zuchu na wala sio Diamond Platnumz. Regarding why Diamond Platnumz hajapanda is between us and organizers, has nothing to do na msanii yoyote. Bless up. Meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK. So Sallam SK ameamua kufunguka maneno haya baada ya kuona ya kwamba sakata la Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz linakuwa kubwa zaidi ya kumchana Willy Paul ya kwamba anataka kutrend au anataka kutembea na upepo wa kugombana na Diamond Platnumz, akimwambia kwamba anatakiwa kuheshimu kazi yake na kufanya vitu ambavyo anatakiwa kufanya kwenye career yake ya muziki. So mchango wa Diamond Platnumz kukataa kupanda kwenye stage ya Furaha Festival ni baada ya kumuona Willy Paul anagombana na walinzi ama security kugombania nafasi ya kupanda kwenye stage, ili hali Diamond Platnumz alikuwa anajiandaa kupanda kwenye stage. So huu ni mchongo ambao umemfanya Diamond Platnumz kugairi na ukweli alisusa na aliondoka, kitu ambacho kilibua gumzo kubwa sana kwa watu wengi. Kama tunakumbuka kipindi ambacho Khaligraph Jones aliidis tasnia ya muziki wa hip hop ya Tanzania, ikaibua gumzo kubwa sana. Watanzania na Wakenya wakawa katika conflict kubwa ya kugombania ni muziki gani kati ya hizo nchi mbili ambao unafanya poa zaidi. Khaligraph Jones alianzisha vuguvugu la kuwadis wasanii wa Tanzania wa rap kuonesha ya kwamba rap ya bongo imelala na hakuna kitu ambacho kinafanyika kupitia muziki wa hip hop wa Tanzania, na kitu ambacho kimeibua gumzo kubwa baada ya Mama Omollo au wanamuita Rosa Ree kumjibu Khaligraph Jones, na watu wengi walikuja kumdiss Khaligraph Jones kutokana na kile ambacho amekifanya. So inaonekana katika upande wa mvutano wa Tanzania na Kenya katika upande wa muziki ni issue ambayo sometimes inatawala sana. So we una maoni gani mpaka sasa? Inaonekana kwamba Tanzania na Kenya wanakuwa na mvutano mkubwa. Je, inaweza ikasaidia au kuna kitu ambacho kinaweza kufanyika ili kuzuia vuguvugu hili lisitokee? Nipange hapo kupitia uwanja comment. Mimi naitwa G21TZ.